Salman alitupwa gerezani akisubiria hukumu yake, na kuhani mkuu alivyotoka kule hekaluni alikuja moja kwa moja gerezani kwa Salman. Akamwambia Salman, kuna kitu nataka nikwambie, yani kuna kitu natakiwa ukijue. Salman alimuuliza ni kitu gani? Akamwambia ni kuhusu uhusiano wako wewe na mji wa Mohenjo-Daro. Mohenjo-Daro ni mji wako, kwani baba yako ndo alikuwa mkuu wa mji wa Mohenjo-Daro. Salman alishtuka, baba yangu? Yani baba yangu ndo alikuwa mkuu wa mji wa Mohenjo-Daro? Mbona baba mdogo hakuwahi kuniambia hili jambo? Akamwambia baba yako mdogo asingeweza kukuambia kitu kwa sababu kuna makosa aliyafanya, na makosa hayo pia yalichangia kusababisha kifo cha baba yako. Salman alizidi kuchanganyikiwa. Kuhani akamwambia sio baba yako mdogo tu aliyekosea, hata mimi pia nilikosea. Akamwambia sikiliza nikwambie Salman, Mahamu alikuwa ni raia wa kawaida tu, lakini siku moja aliingia kwenye kikao chetu na kutuletea wazo. Akasema pale ambapo mto Mohenjo-Daro unapita kuna mali, kama tukiuzuia mto na kuutafutia njia nyingine tunaweza kuchimba mali nyingi sana pale. Lakini baba yako alipinga kwa sababu alishaona athari ambayo inaweza kutokea kama mto Mohenjo-Daro ukizuiliwa. Hivyo ukatokea upinzani mkubwa. Kuna baadhi ya viongozi walikubaliana na wazo la Mahamu na wengine wakapinga. Na kawaida ya Mohenjo-Daro kila kitu lazima kiamuliwe kwa kupigiwa kura. Kura zilipopigwa na kuhesabiwa zilikuwa ni sare, na zilikuwa ni sare kwa sababu mtu mmoja alikuwa hajapiga kura, na mtu huyo ni mimi. Sikupiga kura kwa sababu sikupenda kumsaliti baba yako, lakini pia nilimuogopa sana Mahamu. Hivyo basi uoga wangu ukashinda, nikamsaliti baba yako na kukubaliana na wazo la Mahamu. Kwa hiyo wazo la Mahamu likapitishwa, ujenzi ukaanza. Lakini ajabu ni kwamba baada ya mali kuanza kupatikana, Mahamu alikwenda kukodi watu makatili na wakaanza kuua watu. Baba yako alijitahidi kwenda kuzuia, lakini ilishindikana, na mbaya zaidi alipewa kesi ya uongo. Kesi ikaenda kuamuliwa mbele ya wananchi wote. Baba yako alijitahidi kujitetea, lakini ilishindikana, kwani hata mashahidi aliyowategemea pia walimkana, na walimkana kwa kumwogopa Mahamu. Mashahidi hao ilikuwa ni mimi na baba yako mdogo. Baba yako mdogo pia kwa kumwogopa Mahamu alimsaliti baba yako. Hivyo wananchi wenye hasira kali walimkamata baba yako na kumuua bila kujali kuwa yeye ndiyo mkuu wa mji huo. Salman alichanganyikiwa sana kusikia hadithi hiyo, lakini baadaye alimgeukia tena kuhani na kumuuliza, na mama yangu alikwenda wapi? Akamwambia mama yako naye alikufa siku hiyo hiyo, kwani baada ya kushuhudia tukio hilo naye alidondoka akapoteza maisha. Salman alizidi kuchanganyikiwa, hasira zilimjaa kifuani, alitamani kupasuka, lakini akamuuliza, kwa hiyo baada ya hapo nini kilitokea? Akamwambia hakukuwa na jambo jingine zaidi ya Mahamu kujitangaza kuwa yeye ndo mkuu wa mji. Na hapo ndipo mambo yalipobadilika, maisha yakawa magumu, na maisha yalizidi kuwa magumu kwa sababu alianza kukaribisha watu kutoka nje. Watu walitoka sehemu mbalimbali na kuja kufanya Mohenjo-Daro ndio makazi yao. Zile dhahabu zilizopatikana kwenye mto, Mahamu alikuwa anawauzia watu kutoka sehemu mbalimbali. Badala ya kuutengeneza mji alikuwa anajitajirisha yeye, na yeyote aliyejaribu kumpinga aliuawa na kutundikwa. Wananchi wa Mohenjo-Daro tukaanza kuishi kwa uoga, uoga wa kumuogopa Mahamu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Salman, naomba unisamehe sana kwa sababu mimi ni mmoja wa watu waliosababisha kifo cha baba yako. Salman hakusema chochote, lakini sasa ni kwamba kuna kitu alikielewa. Alikuwa anajiuliza siku zote ana uhusiano gani na mji wa Mohenjo-Daro. Sasa ameanza kuelewa sababu. Kuhani akamwambia, ninaamini ujio wako Mohenjo-Daro una sababu. Naamini kuna kitu Madhasindu alikuwa anakuonyesha kwenye ndoto zako, lakini siamini kama kesho utakuwa salama. Ukiingia kwenye ukumbi wa mapambano sidhani kama utatoka salama. Yule mzee aliyesafiri na Salman kwenda Mohenjo-Daro alirudi kijijini na alimpelekea taarifa baba yake mdogo Salman kuwa Salman amekamatwa na leo ndo siku yake ya kuhukumiwa. Baba yake mdogo na mama yake mdogo walichanganyikiwa. Kumbe ndio maana walikuwa hawataki kumruhusu Salman aende Mohenjo-Daro. Na siku ya hukumu ya Salman ilitimia. Watu walijazana ukumbini, na katika watu hao walikuwepo mdogo wake Salman na Junu kijakazi wa Chani, na viongozi mbalimbali walihudhuria akiwemo kuhani mkuu na binti yake Chani. Na muda ulipofika, Salman aliletwa akiwa amezungukwa na askari. Alipoingia ndani aliletewa silaha nyingi achagua atakayoitumia, na baada ya kuchagua silaha macho yake yakagongana na macho ya Chani. Walitazamana kwa muda, ni kama Salman alikuwa anamwambia usiogope, nitatoka salama. Mpaka hapo Salman alikuwa hajajua atapambana na nani. Ndipo mageti yakaenda kufunguliwa, likatokea jitu la kwanza limeshikilia panga kubwa, yani lilikuwa ni jitu kweli kweli. Lakini ajabu ni kwamba Salmani hata hakuogopa, zaidi alijiweka tayari kwa mapambano, na akiwa anajiandaa kupambana, ghafla geti jingine likafunguliwa, likatokea jitu jingine kubwa kama hilo la mwanzo. Salman alipolitazama kwanza alimeza mate, akajua hapa sasa nimekwisha. Mahamu akamwambia mgeni wake, unawaona hawa? Hawa ndo Bakar Zokar, yule pale ni Bakar, huyu hapa ni Zokar. Mtu yoyote akikutana nao lazima wammalize. Salman alijiweka tayari kwa mapambano, lakini ni kama alikuwa anacheza tu, kwani mijitu ilikuwa na nguvu balaa. Yani ile anaanza tu akanyang'anywa silaha ikatupwa kule. Kila akipiga ngumi ni kama alikuwa anapiga ukuta, na hapo akaanza kuchezea kipigo. Alikuwa anarushwa rushwa kama mpira, akashikwa kwenye kichwa akanyanyuliwa kama kakuku. Chani akajua basi ndo mwisho wa Salman. Mara lijamali kaongea, Kanishka. Mgeni wa Mahamu akauliza, Kanishka? Kanishka ndo nini? Mahamu, Bakar Zokaru anakula watu. Hapo anamwambia tumle. Basi jitu jingine likachukua panga kwa ajili ya kukatakata nyama. Salmani akaanza kurudi nyuma akijua anakwisha. Basi usikose kufuatilia episodi itakayofuata ili ujue nini kitaendelea. Lakini pia kumbuka kusubscribe ili kila episodi nitakayoiweka ikufikie kwa wakati. Chao.